السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، أما بعد. Naam, kwa hakika binafsi nina furaha kwa sababu nyingi sana, lakini kubwa kuliko yote kukutana na mashekhe zangu, walimu wangu, lakini pia ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika manhaj mubarak, ad-da'watu salafia. Nilikuwa na hamu sana ya kufika Mombasa, hasa katika markazi hii kwa muda mrefu sana, na Allah tabaraka wa taala ameliwafikisha jambo hili katika wakati huu. Nina furaha ambayo siwezi kuielezea mimi na ndugu zangu wengine, wanafunzi wenzangu ambao tuko pamoja nao, tuna furaha. Pia nina furaha nyingine kwa sababu shekhe wangu Abu Dhubaiya kanisimamisha pia kwa ajili ya kuwakilisha wanafunzi wenzangu, kwa sababu tumekuja na shekhe lakini tuko wengi. Kwa hiyo mimi ni mwakilishi wa wanafunzi ambao tumetoka Fathu min Allah, kwa sababu wote hatuwezi kuongea na si shekhe. Si shekhe, tuna shekhe mmoja tumekuja naye, Shekhe Abu Dhubaiya ndio shekhe wetu, ama wengine ni wanafunzi. Na hii inatia faraja kwamba shekhe pamoja kuwa sisi ni wanafunzi wake, Allah mubarak ambariki, anatuthamini sana. Anatuthamini, tunajihisi raha pamoja kuwa hatuna haki ya kusimama hapa na kukalia hiki kiti. Mimi sina amani hapa. Sina amani maana hiki kiti najua habari yake. Najua kuna watu wanaugua kwa sababu ya hiki kiti, bali hawana amani kwa sababu ya hiki kiti. Wakisikia tu sauti imetoka wanajua leo hakulaliki. Tunafahamu, walillahi alhamd. Kwa hiyo ndugu zangu wanafunzi, kwa sababu nimesimamishwa na shekhe wangu na imani wengine ni wanafunzi kama mimi, japo na imani wengine wananizidi, basi si mbaya nikitoa usia ili nikikosea mnikumbushe, na ambapo sijui mnielimishe, si ndio hivyo? Kwa hiyo usia wangu uko pale pale kwenye mazungumzo ya shekhe wetu Abu Dhubaiya, Allah muhifadhi, katika jambo la kutafuta elimu. Ndugu zangu wanafunzi, katika jambo ambalo linatusibu wanafunzi wengi sana, ambalo hasa naliona ni tatizo kwangu mimi lakini pia kwa wenzangu wengi sana, ni athabatu walistimrar fi talabil ilmi, kuthibiti na kuendelea katika kutafuta ilmu. Hili jambo linakuwa zito sana. Yani mtu anasoma miaka miwili, mitatu, minne, wallahi anaona basi hana haja ya kuendelea kusoma, kana kwamba tayari kashamaliza. Hili jambo linasikitisha sana, na wakati mwingine ni sheitani anatuchezea, kwamba unakuta mtu anasoma, baadaye sana afikia kipindi anahisi tayari kashafikia level fulani, sasa hatakiwi kukaa chini tena na kufaidika, jambo ambalo si la sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, kuthibiti na kuendelea katika kutafuta ilmu ni jambo muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu hakuna shaka kila mmoja anafahamu kuhusu ubora na fadhila za ilmu. Hili jambo linajulikana, bali ukiangalia maneno ya Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi na wengine wakiwa wanaelezea kwamba ma min shay'in afdal ba'da al-fariida min talab al-ilm, hakuna kitu bora baada ya faradhi kama kutafuta ilmu.
Bal min afdali al-ibadat, ni katika ibada nyepesi sana, wallahi ni katika ibada bora sana, ni bora alafu ni nyepesi. Lakini cha ajabu ni kwamba ibada hii eti watu wanahisi kuna kipindi nafikia ukomo, hali ya kuwa Allah tabaraka wa taala anamwambia Rasul alayhi salatu wassalam, wa'bud rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka ikufikie yaqin. Wala shak anna al-ilma min al-ibadat, ilmu ni katika ibada. Vipi sasa kutafuta ilmu kuwa kuna kikomo? Bali tunafahamu al-Imam Ahmad rahmatullahi alayhi aliulizwa mpaka lini mtu atatafuta elimu, mpaka lini? Maana yake huenda watu wanasema sasa mnasoma mpaka lini? Maana kila siku kusoma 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 mpaka lini? Na baadhi ya watu wakashawishiwa kweli, kila siku al-usulu thalatha, al-qawaid al-arba'a, mbona yale yale mpaka lini? Sasa hii fikra ikawatoa baadhi ya wanafunzi wakadhania mpaka miaka 4, wakajibu wao sasa wengine miaka 5, wengine kila mmoja mwingine akasema mitatu ya mutawasit alafu mitatu ya sana mambo yameisha. Wengine kila mmoja akakadiria kwake. Wakati imekuja katika riwaya al-Imam Ahmad rahmatullahi alayhi anaelezea kwamba masaili ya al-haid, mambo ya al-haid wa nifas ambayo mambo mazito, miaka 9 ndio kayafahamu, miaka 9 ndio kaweza kuyadhibiti na kuyafahamu, miaka 9. Kwa hiyo miaka 9 yote unaomaliza sana hiyo ni miaka ya al-haid wa nifas ndio utaweza kuyadhibiti. Sasa swali, tunaomaliza sana tunayajua mambo haya, tumeweza kuyadhibiti? Au pia natushinda tukiulizwa mambo ya al-haid, ahkamu al-haid wa nifas bado ni magumu sana, changamoto kweli kweli, lakini bado mtu anasema ndio kamaliza. Hii tunaitoa wapi? Ikhwat al-iman, wallahi jambo la kutafuta ilmu na kudumu katika ilmu ni jambo muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu Rasul alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja hadithi kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha katika Sahihu Muslim, qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha amila amalan athbata, alikuwa Rasul alayhi salatu wassalam akifanya amal yoyote, amal yoyote, athbatahu, anaithibitisha, anaidumisha, inadumu, inaendelea. Wala shak anna talab alilmi min al-a'mali as-salihah, hakuna shaka. Vipi sasa sisi hatuthibitishi jambo la ilmu, inakuwa mtu analiacha? Iweje tuliweke kikomo mtu aache? Watu baada ya muda fulani mtu anakata anaacha. Vipi, mbona usomi? Ah bana, nimemaliza. Umemaliza vipi kusoma? Hali ya kuwa ni amali mtakiwa udhibiti nayo. Bali imekuja hadithi kutoka kwa Aisha radhiallahu anha vile vile, Mtume sallallahu alayhi anasema ahabbul a'mali ila Allah ta'ala adwamuha wa in qall, amal ambayo inapendeka zaidi kwa Allah tabaraka wa taala ni ile yenye kudumu, hata ikiwa kidogo idumu. Almuhimu jambo la kudumu jambo muhimu sana ambalo linahitajika watu wawe nalo. Bali katika hadithi iliyopo katika Sahih Bukhari, Mtume alayhi salatu wassalam akiwa anamusia Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, anamwambia la takun mithla fulan kana yaqumu al-layla fataraka qiyama al-layl, usiwe kama fulani alikuwa anasimama usiku akaacha. Kusimama usiku ni faradhi au sunna? Ni faradhi au sunna? Sunna. Anaambiwa usiwe kama fulani alikuwa akisimama usiku alafu akaacha kusimama usiku. Vipi talabul ilmi? Wayaqulu sallallahu alayhi wasallam talabul ilmi fariidatun ala kulli muslim, kutafuta elimu ni faradhi mno, fariidatun lilmubalagha, wanafahamu watu wa lugha, fariidatun walaysa sio faradhi pekee, bali fariidatun ta'u lilmubalagha. Angalia, kutafuta elimu ni faradhi mno ala kulli muslim. Vipi jambo anaambiwa qiyamul layli Abdullah ibn Amr ibn al-As kwamba usiwe kama fulani alikuwa anasali usiku akaacha. Maana usiache hata ibada za sunna. Vipi faradhi tunaacha? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hili jambo ni muhimu sana, na katika mambo ambayo huenda ni sababu kubwa sana Inayotufanya tushindwe kuendelea katika njia ya elimu hii na kudumu. Mtu akakaa miaka kadhaa akaacha, akasoma miaka kadhaa akahisi tayari kashamaliza, hali ya kuwa walimu bado wapo, mashekhe wapo, akahisi ni kuto muomba Allah subhanahu wa ta'ala thabati, kwa sababu jambo hili ni ibada, na ibada mpaka Allah akupe taufiki ndio utaweza kuthibiti na kuhimili na kuvumilia, usiweze kukata njia. Hii ni njia ambayo ni ibada. Bal katika mambo ya ajabu zaidi ni watu tunasoma hadithi ya Rasul alayhi salatu wassalam akiwa anaelezea, mfano katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu ambayo kaitaja Imam Muslim, yaqulu sallallahu alayhi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, atakayepita katika njia akiwa anatafuta elimu katika njia hiyo, sahala Allahu lahu bihi, Allah atamfanyia wepesi yeye kwa njia hii aliyopita, atamrahisishia tariqan ila aljanna, njia ya kwenda peponi. Kumbe talabu la ilmi, kutafuta elimu ndio njia nyepesi ya kwenda peponi, kwa sababu ukipita kutafuta elimu Allah anakurahisishia kwenda peponi. Sasa iweje unaacha kutafuta elimu na peponi hujafika? Maana yake inatakiwa utafute elimu, kwa sababu ndio tariqan, Allah anakurahisishia wewe tariqan ila janna. Wallahi inatakiwa tufikirie sana, kuna haja kuendelea kukaa chini maadamu mashekhe wapo, maadamu walimu wapo, inatakiwa tukae chini tusome, haijalishi ni miaka mingapi, maadamu walimu wapo. Alafu vipi mwalimu aliyekufundisha anakuwa mkubwa? Unajua sielewi. Yaani mwalimu aliyekufundisha hivi inakuwaje? Sijui kuna mzani gani ambao mtu anaupima, mimi sielewi. Maadamu mwalimu wako akufundisha kasha kutoka huko chini. Yaani ni sawa kusema baba yako umekuwa na miaka mingi kumzidi baba yako. Sasa sielewi. Wala shaka kwamba mwalimu ni baba, wala shaka ni baba katika dini. Na haya tunayasoma katika vitabu vya adabu za ilmu, anatakiwa aheshimiwe, bali zaidi ya baba anatakiwa umheshimu, kwa sababu huyu ndio anakuelekeza njia kwenda peponi. Baba yako akuleta duniani sehemu yenye taabu, yenye shida, bali ukifika unaanza kulia tu, na usipolia watu wanaulizana hajalia, ila unazaliwa tu unaanza kulia. Ona sema baba yako akuleta, ulikuwa huko una shida, una taabu, yani kulia, yani ile unafika tu unaanza kulia, kwani umekuja sehemu mbaya kweli, inatisha, joto tu linakukamata. Mara watu wanafurahi, wewe unaanza kulia. Hawa watu vipi? Kwa sababu ulikokaa ulikuwa sehemu nzuri ya amani. Umefika baba yako akuleta huyo, sasa unarudi vipi sehemu nzuri ya amani, Dar es Salaam? Unarudi vipi sasa? Hakuna amani duniani hapa. Unataka miaka mingapi una amani? Hakuna amani. Sasa unatakiwa urudi kwenye amani ambako ulikuwa, urudi sasa peponi, ndiyo nyumba ambayo Allah ameiandaa kwa ajili yako. Unarudi vipi? Mwalimu anakuelekeza. Sasa sielewi mwalimu anakuwaje mdogo alafu mwanafunzi anakuwa mkubwa, eti kisa kapanda ndege, labda mfano kapanda ndege ambayo mwalimu wake hakuwahi kupanda. Sasa sielewi. Au mtu akipanda ndege basi anakuwa mkubwa, basi wakubwa wangekuwa wengi. Unajua kuna mambo lazima wanafunzi tuelezane. Tumeelewana? Lazima wanafunzi tuelezane, na wakati mwingine tusionane haya, tuelezane kweli, kwa sababu kuna mambo yanaumiza, yanasikitisha. Hii ilmu sasa imekuwa tena thamani haijulikani, imebaki kuishia kwenye vitabu. Lakini kuna nini ukikaa miaka 50 kwa mwalimu wako? Kuna ubaya gani kama hakuna sababu ya msingi ya kuondoka? Kama hakuna sababu ya kuondoka, usiondoke. Unaondoka vipi? Na angalia katika tafsiri ya Imam Saadi rahmatullahi alayhi, akiwa anazungumza habari ya Musa alayhi salam, akiwa ameenda kwa Khidr al-Khadir alayhi salam. Habari ilipotokea Musa, tunafahamu Musa manzila yake, Kalimullah, tunafahamu ni mtume wa Allah, bali anazungumza na Allah. Allah ameandika Taurati kwa mkono wake, akapewa Musa kwa Taurati. Lakini baada ya kupata taarifa kwamba kuna mmoja katika waja wa Allah, Allah amempa ilmu, anajua kuliko yeye, Musa kafunga safari, anaondoka, anaenda kwa ajili ya kusoma, na akakutana na tabu nzito nzito ya habari yake inajulikana. Sasa mimi sitaki kueleza sababu kisa kinajulikana, kinafahamika, kaenda kule kafanya nini, yote yaliyotokea mazito sana. Lakini Musa amekutana na tabu nyingi. Al-Imam Saadi baada ya kumaliza kutaja kile kisa, ametaja faida nyingi katika tafsiri yake. Angalia faida nyingi, lakini mwanzo kabisa nitasoma kwa ajili ya faida. Mwanzo kabisa akiwa anaelezea anasema: وفي هذه القصة العجيبة الجليلة من الفوائد والأحكام والقواعد شيء كثير. Katika kisa hiki cha ajabu kitukufu Kuna faida na kuna hukumu na kanuni nyingi sana ambazo natakiwa watu wazingatie. Akasema atataja baadhi biaunillah ta'ala. Akaanza kutaja faminha, miongoni mwa faida ambazo tunazipata kwenye kisa hiki cha Musa na Al-Khadir alayhi assalam, fadilatul ilmi warihlati fi talabihi, fadhila na ubora wa elimu na ubora wa kusafiri kwa ajili ya kutafuta elimu, wa annahu ahammul umur, na hili jambo ni jambo muhimu sana. Kwani kwa sababu Musa alayhi salam amesafiri bal masafa tawila, masafa marefu sana kwa ajili ya kutafuta elimu. Walaqiya nasab, akakutana na taabu, mabalaa. Laqad laqina min safarina hadha nasaba, anamwambia mwenzake mwanafunzi wake, wallahi tumekutana katika safari yetu hii na taabu na uzito, wallahi. Anamwambia safari nzito, lakini hakurudi nyuma, kaendelea. Sasa anasema al-Imam Sa'di rahmatullahi alayhi kwamba amekutana na taabu fi talabihi, kwenye kutafuta elimu. Wataraka alqu'ud 'inda bani Israil, na akaacha kuketi kwa wana wa Israeli, akaacha kukaa. Alikuwa ni nabii, hakukaa. Litaalimihim wa irshadihim wa ikhtara as-safara liziyadati al-ilmi ala dhalik, hakukubali kukaa kwa wana wa Israeli kwa ajili ya kuwafundisha, hapana, bali akachagua kusoma, akachagua kusafiri kusoma kwa ajili ya kuongeza elimu. Ana elimu, anaenda kuongeza elimu. Elimu anayo, ni nabii wa Allah, anaenda kuongeza elimu. Ni faida ya kwanza. Kisha anasema wa minha, na katika faida hizo albadaatu bil ahammi fal ahammu, ni kuanza na jambo muhimu, kuanza na jambo muhimu, la muhimu zaidi, kisha la muhimu lalofuatia. Lakini kuanza na la muhimu zaidi kisha lafuatia katika umuhimu. Fa inna ziyadati alilmi wa ilmi al-insan, hakika kuzidisha ilmu. Fa inna ziyadati alilmi wa ilma al-insan ahamu min tarki dhalik, kwa sababu kuongeza elimu katika elimu ya mtu na elimu yake aliyonayo ni jambo muhimu zaidi. Walishtighal bita'lim min duni tazawudi min alilmi, na kushughulika na kufundisha pasina kuzidisha elimu, jambo hili linakuwa ni chini zaidi. Kutafuta elimu na kuongeza ni bora kuliko kukaa ukafundisha bila kuzidisha elimu. Waljamu baina al-amrayn akmal, na kukusanya baina ya mambo mawili ndiyo ukamilifu zaidi. Yani ikitokea sasa uko sehemu kuna fursa ya kwenda kuongeza elimu na kufundisha, kuna wanafunzi watakiwa wafundishe, lakini pia kuna fursa wewe kwenda kuongeza elimu, unachagua nini? Kwa maelezo haya unachagua nini? Kubaki unafundisha watu wako au kuongeza elimu? Kuongeza elimu. Hilo ni moja. Kwa hiyo hili lifahamike wazi, maadamu una uwezo wa kwenda kusoma sehemu yenye faida, kaongeza elimu. Hili ndiyo bora zaidi katika elimu yako, kaongeze. Kisha anasema na kukusanya, waljamu baina al-amrayn akmal, kukusanya baina ya mambo mawili ndiyo bora zaidi. Yani ikiwa unaweza kukaa sehemu ukafundisha, Masha Allah, unafundisha alafu na wewe ukaongeza elimu. Kuna muda unafundisha, kuna muda unaketi unasikiliza elimu. Wallahi hii ndiyo akmal, ndio kamilifu zaidi. Sasa tunafeli wapi? Aya, Masha Allah, Allah amekujalia umestafidi. Kwa nini usikae ukafaidisha na wewe ukafundisha na wale wale walimu wako? Kwa nini? Basi wakati mwingine huenda ukasema, unajua bana, huyu tunalingana elimu. Basi kwani usifanye mudarasa? Yaani unakaa kwa lengo kwamba nataka ni akiongea na mimi nakuwa na durusi, au unasaidia akikosea sehemu unamkosoa, unamuelekeza, unapata thawabu. Lakini pia utatoa darasa kwa wengine ambao wanatazama katika wanafunzi, ala, kumbe elimu hii inatakiwa hata mashekhe pia wakae, madamu unastafidi, si kwamba elimu hii ina ukomo. Alafu yawezekana aliyekaa kuzungumza sawa, yawezekana unamzidi elimu kweli, lakini kuna vitu wewe atakuzidi. Kwani Musa alayhi salam ukilinganisha na Al-Khadir alayhi salam, nani ana elimu kubwa kuliko mwingine? Nani bora kuliko mwingine? Lakini kuna ni Musa alayhi salam, ila shaka, lakini kuna mambo Al-Khadir anayajua wala Musa hayajui, akafunga safari kwenda kuyachukua ile mambo. Sasa wewe utatuambia kwamba yule bwana namzidi elimu, hakuna kitu hata kimoja anachokijua mimi sikijui. Utakuwa umetoa, utakuwa wa kwanza wewe, kwa sababu kila kwenye elimu kuna mjuzi zaidi. Vinginevyo ukatae Qur'an, useme hapana, hapana, Kwa mimi najua fani zote zote nazijua na hakuna anajua zaidi yangu. Kaa chini, tawabu. Alafu hii pia ni kulea nafsi. Ni kulea nafsi ndugu zangu. Ni kulea nini? Nafsi. Yani ukakaa chini juu ya mtu ambaye wewe kwa dhana yako, sababu si uhalisia pia. Yaqini una yaqini kwamba unamzidi elimu. Ni dhana tu, kwa dhana yako wewe na vifua vyako vibovu unahisi unamzidi elimu. Alafu mimi huwa na kuna kitu nawaambia kiuhalisia, mwalimu aliyekaa anafundisha. Aliyekaa anafundisha kwanza ni mwanafunzi ambaye hahitimu. Umeelewana? Na kadri anavyofundisha wallahi Allah anamzidishia elimu. Na hayo mambo tunayajua, elimu ukiitoa Allah anaizidisha, anaitia baraka. Kwa hiyo wewe utasema unamzidi, wewe muongo. Ili umzidi fundisha miaka aliyofundisha yeye, vinginevyo yeye aache kufundisha. Kwamba yeye alifundisha miaka 10, mimi nilifundisha miaka 20. Tunasema kwa kipimo hichi inawezekana unaweza kuwa unamzidi. Lakini baada ya unafundisha na anafundisha unamzidi lini? Wakati unaanza kufundisha wewe, yeye ana miaka 10 anafundisha. Au ana mwaka mmoja, sawa, kwa kuzidi mwaka mmoja pia mwingi. Sasa unamzidi vipi elimu? Wakati kila akisoma ndio Allah anamzidishia elimu. Ndio anazidi kufahamu mambo, anazidi kuwa na uzoefu, basi utamzidi elimu, lakini uzoefu atakushinda. Busara ya kuamiliana na wanafunzi. Utaenda una kituo chako, unakaa unapewa msikiti mara kidogo, kwa sababu ndio umeanza, huna uzoefu, elimu unayo, huna uzoefu, huwezi kufikisha elimu. Mara kidogo unapigana ngumi na wanafunzi. Kwa sababu nini? Unalingana lingana hivi. Sasa inabidi mfuate yule mzee, kwa sababu tayari yeye ana uzoefu. Sheikh, wewe ulitumia njia gani? Mbona wanakusikiliza? Basi tayari kisha kuzidi. Sasa kwani utakaa chini? Kwani utakaa chini? Kisha kuzidi jambo, kwa sababu tayari ana vitu wewe huvijui. Bana, kuna kitabu fulani naona wanafunzi hawaelewi. Na hawaelewi. Wewe umetumia njia gani? Mbona wako wanaelewa? Kitabu kile kile unafundisha naye amekifundisha, lakini wewe ueleweki, wanafunzi hawaelewi, unamfuata. Tayari sio kisha kuzidi. Sawa, unaweza kufundisha kuliko yeye, mbona wanafunzi hawajakuelewa? Kwa hiyo hili ni jambo ndugu zangu na kuhimizeni kwamba madam tuna fursa ya kusoma na masheikh zetu wapo, hebu tuache kibri, kujiona na kujiweka juu. Asili ya kibri ndugu zangu ni kibaya sana. Na asili ya kibri ni mtu kujiona nafsi, anajiangalia, akiangalia anaona yeye ni bora kuliko mtu fulani katika kitu fulani. Hebu angalia, na katika madhambi makubwa ambayo yamewahi kutokea katika ulimwengu huu, angalia Ibilisi laanatullahi alayhi. Ibilisi sababu kubwa iliyomfanya akataka kumsujudia Adamu ni nini? Kibri. Kibri kimetokana nini? Kibri kimetokana nini? Kujiona. Alijiona yeye ni bora. Ndugu zangu, ukisha kuwa na kibri hata mizani inapotea pia. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi baada ya kuwa amekataa kusujudu na amri imetoka, Allah alimuuliza swali. Swali zuri sana. Maana kuna watu wanamtetea Ibilisi pia. Anasema Ibilisi alikosea nini? Kwa sababu yeye sio malaika. Waliamrishwa malaika wamsujudie, yeye ni jini. Watu wana balaa. Sasa ili kuondoa mgogoro, Allah alimuuliza, sio kwamba Allah alimuuliza, ya Iblis ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya astakbarta am kunta min al-'alin. Ibilisi, jambo gani limekuzuia wewe kumsujudia yule ambaye nimemuumba kwa mikono yangu? Umekuwa na kiburi au na wewe umekuwa katika watu wa juu? Alisemaje? Ah, unajua bana, umewambia malaika mimi sihusiki. Alisema hivi? Ah, unajua bana, sikuelewa vizuri. Alisema hivi? Qala ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Mimi ni bora kuliko. Angalia kwa kibri, lakini asili ameanza kujiona, madhara yake anafanya kibri. Sasa angalia alivyo na matatizo, kwa sababu aliyekuamrisha ni Allah. Jambo la ubora, huyu ni bora sio bora, haujaambiwa, lakini wewe unaanza kujipa vipimo vyako, unaanza kusema huyu ni bora. Aya, ubora huo uko vipi? Anatoa na majibu sasa, eti ubora wake uko vipi? Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Hii ndio mizani mbovu kabisa, kwamba khalaqtani min nar, umeniumba mimi kutokana na moto, wa khalaqtahu min tin, na yeye umemuumba kutokana na nini? Na udongo. Mizani mibovu. Sasa swala la kawaida kati ya moto na udongo, kwa akili yako wewe ya kawaida hiyo, hata kama hujaenda shule, ukiangalia moto na udongo, nani ambaye ana mabalaa makubwa sana na nani mwenye faida nyingi sana? Balaa za moto zinajulikana, nadhani inafahamika, bila zima moto mambo hayaeleweki. Lakini balaa huko unapika chakula maskini, umewasha moto mwenyewe unakuunguza. Balaa hii, mara unaunguza chakula, yani unashangaa umewasha mwenyewe, yani moto. Au hujaona hiyo ni balaa basi? Haya, udongo lini? Udongo umesema sana kuunguza, au basi ukakuumiza, ukasema sasa wewe unijui.
Udongo una faida, angalia vyakula vinatoka wapi ardhini. Lakini yeye jamaa sio kama tatizo gani, sijajua, lakini kwa mizani ya kawaida huyu bwana ni kibri. Kwa hiyo akawa mtu haoni maskini. Kibri ni kibaya na dawa yake ni kujishusha. Wama tawadha ahadun lillah illa rafa'ahu Allah, hatojishusha mtu yoyote akajishusha kwa ajili ya Allah isipokuwa Allah atamuinua. Someni kama Sheikh alivyotuhusia kwamba tusome tarajum za ulama. Watu wamekaa miaka 50, miaka 40 Sheikh wao wanasoma, lakini sisi na tuna sababu, kwa sababu kuna watu wanasimizia, oh, unajua mimi na kituo. Sawa, una kituo, lakini kinachokuzuia kustafidi kwa Sheikh nini? Na ya kuwa kituo kiko karibu na kituo cha Sheikh, si ufaidishe alafu weka ratiba baada ya muda fulani enda kusoma. Si wapo walimu au unachukulia wote waliopo katika mji wako wale mashehe wote unawazidi elimu, wao ndio wakufuate wewe. Basi ni mizani mibaya sana hii. Unajua wakati mwingine unaweza kujifananisha na Ibilisi bila kujua. Ibilisi ni adui, anatuingiza kwenye sifa mbaya sana, kwa sababu una mizani yako mibovu wewe, na hasa ni mizani mibovu. Na mimi nahofia sije kawa Sheikh aliyozungumza Sheikh Abu Zubair kwamba hatuna ikhlas wengi wetu. Tumuombe Allah atupe ikhlas, tumuombe Allah atupe ikhlas wallahi, kwa sababu ikhlas wewe ndio ikarimu mambo haya. Tunakosa ikhlas kwa sababu elimu vipi? Yani kukaa kwa mwalimu unastafidi, bali hata kukaa kwa mtu ambaye unalingana elimu au hata unamzidi unapata faida. Faida unaipata, utaipata tu, na kama sio faida utakayoipata basi Allah atakuinua. Utakuinuliwa pia, basi utafutiwe madhambi kwa sababu umekaa katika majalisi ya ilmu. Basi wewe una nini kwani ukajishusha? Basi lengo ni kuilea nafsi, kwa malengo lako nataka kuishusha, kwa sababu nafsi ina tabia mbaya sana. Nafsi bila kuikandamiza, subhanallah, nafsi ni mbaya ndugu zangu. Yaani kuna wakati inabidi uilazimishe, haitaki, inakwambia kabisa wewe bora, sema mimi sio bora. Haya ni maneno pia Abubakar radhiallahu anhu aliyataja wakati amechaguliwa kuwa khalifa, na ndio hutuba ya mwanzo aliongea akiwaambia, mimi nimechaguliwa, walastu bi khairikum, mimi sio bora wenu jamani, msidhanie kwamba mimi ni bora kuliko nyinyi. Lakini sinafahamu kwamba Abubakar ni bora. Kwani ubora mpaka useme? Na kwani Abubakar akiongea jamani, mimi sio bora, akakaa chini ya Umar, Umar akaongea. Kwa hiyo akikaa chini ya Umar, Umar akaongea, ndio ule ubora mbadilika. Yaani mfano, tuchukulie mfano, Ibilisi angemsujudia Adamu na yeye labda alikuwa bora, angesujudu, ubora ndio ungeondoka kwa kusujudu, kwa sababu ile kusujudu mwishi na msujudu ni amri. Wewe unatii kwamba huyu bwana simpendi namchukia, lakini sasa mimi simsujudie kama yeye, natii amri ya Allah. Basi si Allah ndio kakuamrisha. Sasa madhara yake sasa unamfanyia mpaka kiburi nani? Allah. Ndio dhambi kubwa tunakuifanya sisi. Kwani kwa sababu baada ya kuwa unawadharau watu ambao tayari wamekufundisha au wana haki ya wewe ukae chini kwao kwa sababu wamekuzidi, ukajiinua juu, madhara yake sasa unaingia kuna kiburi na Allah, kumfanyia jeuri, bali na kuanza kuona Allah amekosea katika ugawaji. Ah, kwa nini yeye? Kwa nini yeye? Kwa nini si mimi? Sasa nini tena? Sio ni bora, tulia sasa. Kama ni bora basi utainuka, lakini vinginevyo tulia hivyo hivyo, ndio manzila yako. Fahamu manzila yako, tulie. Lakini ndugu zangu, lengo langu ni kukumbushana kwamba inatakiwa tudumu kutafuta nini? Elimu. Tudumu mpaka lini? Hata yatiyaka yaqin. Kuna hadithi nzuri ambayo kaitaja Imam Ibn Majah rahmatullahi, Sheikh ameitaja katika dua ambazo Mtume sallam alikuwa akizitaja, hadithi ya Ummu Salama radhiyallahu anha. Baada ya swala al-fajr, Mtume sallam alikuwa anasema, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbal. Wallahi hadithi hii ina faida sana. Dua hii ukizingatia utagundua jambo kubwa sana. Yaani asubuhi ndio inaanza. Asubuhi ndio inaanza. Na dua hii anaiomba nani? Anaiomba Rasul, mtume wa Allah. Tunafahamu. Jambo la kwanza, as'aluka ilman nafi'an. Allahumma inni, kwanza natia mkazo. Allah, hakika mimi sina ilmu hata moja. Allah, hakika mimi nakuomba, as'aluka, nakuomba ilman nafi'a, elimu manufaa. Elimu, angalia hapa elimu. Sasa hii vipi sisi dua tuiseme? Kwa sababu ungekuwa unaiomba vipi utakataa kwenda kusafiri sehemu eti kwa kudhania tu kwa dhana zako wewe kwamba yule namzidi elimu anayefundisha hapa siwezi kukaa. Jambo hili si la sawa. Tuheshimu walimu zetu, tuheshimu sana mashaka zetu kutokana na malizia waliotupatia. Hata tukishaongeza elimu tukaenda huko ambako wao hawajafika, ndugu zangu, kwani kuna aibu? Kuna aibu gani kukaa katika majalisi ya elimu afu ni mwalimu wako?
Kuna aibu gani? Sidhani, isipokuwa kama hatuna ikhlas. Kwa kumalizia, Allah tabarak wa taala akiwa anawataja waumini miongoni mwa dua zao, akiwa anawasifia anasema, katika dua zao anasema Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ewe Allah, la tuzigh qulubana, usizipoteze nyoyo zetu, usizipindishe ukazipindua zikapinda nyoyo zetu baada ya kuwa umetuongoza. Tumombe Allah tuthibitishe, madam tumeamua kwenye elimu tudumu, walimu tudumu kufundisha, wanafunzi tudumu kusoma. Yani mambo haya tusiyaache mpaka kufa, hata waseme wenye kusema, lakini madam tumeamua kuthibiti kwenye njia hii, ndiyo tariqun ila aljanna. Tumeelewana? Na Allah atakiwe pesa tudumu mpaka atakapofika wapi? Dar es Salaam, mpaka tuingie peponi. Wala muumini atakaye kushiba khairi mpaka mafiko yake yani wapi? Peponi. Tumeelewana? Muumini asishibe khairi, tudumu katika khairi, tudumu katika elimu hivi hivi. Madam kuna fursa ya kusoma tusome, madam kuna fursa ya kufundisha tufundishe. Ukiweza kujumlisha yote mawili ndio bora. Tumeelewana? Lakini ukipata fursa kwenda kusoma ukaipata, nenda kufanya kasome, alafu utarudi muda mwingine. Na ikiwa hakuna ulazima kurudi, kwani lazima kurudi? Pia kuna ulazima kurudi? Kwa sababu kuna mwingine anaenda kufanya dawa, lakini anaposema kufanya dawa kuna mashekhe watatu wanne na wanafunzi pia hawaji. Huyu anafanya dawa kwamba yeye atafanya dawa nzuri kuliko mashekhe waliokuwa hapo. Unaangalia mazingira, sasa unarudi kufanya nini? Hebu angalia maslahi yako wapi, angalia lipi bora zaidi. Ukipima kaa, ukienda kusoma kaa miaka 20, 40, 50, kuna ubaya gani? Maadamu hakuja kukia udharura kurudi, usirudi pia. Lakini kama kuna haja, naam, angalia maswali yako wapi, alafu uende kwenye maswali. Hili ndio bora zaidi. Kwa ndugu zangu, dua tukumbe Allah tabaraka wa taala atuthibitishe katika ilmu ila almamat. Huu ndio usia wangu. Haya niliyoongea ndugu zangu kwa sababu ya udhaifu wa elimu yangu. Kwa hiyo naombeni mnisamee kwa sababu mwanafunzi mwenzenu. Tumeelewana? Pale nilipokosea kwa sababu ya uchache wa elimu yangu na sheitani. Hapa nilipopatia fadlu min Allah. Tumekuja wallahi, hatujaja kwa ajili ya biashara wala kwa ajili ya lolote zaidi ya kuja kuwasalimia watu wa Mombasa. Tunaomba Allah atujalie tuwe na ikhlas na atulipe katika jambo hili na ajalie katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Walhamdulillah.